Karibu sana mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates, na leo tunaangazia huko nchini Marekani ambako katika uamuzi ambao haujawahi kushuhudiwa nchini Marekani ni pamoja na uamuzi wa mahakama ya juu ya Colorado nchini humo imetoa hukumu ya kumzuia rais wa zamani Donald Trump kugombea kwenye kinyang'anyiro cha nafasi ya urais wa nchi hiyo mwakani 2024. Mahakama hiyo imedai kuwa Trump hana sifa tena za kushika madaraka kutokana na marekebisho ya 14 ya marufuku ya uasi kufuatia madai ya kuhusika katika uvamizi wa Januari 6, 2021 kwenye makao makuu ya bunge la Marekani Capitol mjini Washington DC. Mahakama hiyo imezuia jina la Trump kuwepo kwenye karatasi za kura za urais mwakani katika jimbo hilo. Kwa upande wake, wakili wa Trump amesema hukumu hiyo ni kinyume cha demokrasia. Mnamo Januari 6, 2021, miezi miwili baada ya kushindwa kwenye ugombea wa urais wa 45 wa Marekani katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2020, kundi la wafuasi wa Donald Trump lilishambulia jengo la Capitol la Marekani huko Washington DC likitaka kumrejesha Trump madarakani kwa kuzuia kikao cha pamoja cha Congress kuhesabu kura ili kurasimisha ushindi wa rais mteule Joe Biden. Sasa mahakama imetoa maamuzi ambayo hayajawahi kushuhudiwa baada ya kumzuia Rais Donald Trump kugombea urais mwaka 2024. Kimsingi maoni yamekuwa ni mengi sana kwa hiki ambacho mahakama ya huko Marekani imefanya kumzuia Donald Trump kugombea uraisi kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia siasa katika maeneo mbalimbali ikiwemo Marekani. Mmoja kati ya wadau wameandika, Trump ni rais fulani ambaye anaonekana kama akili zake haziko sawa hivi, afadhali sana kuliko marais wengi wa Marekani. Jamaa wakati yake alijitahidi sana kutoingiza Marekani kwenye vita, at least dunia ilitulia. So Donald Trump amekuwa akichochea sana vita Marekani. Mwingine kaandika, jamani, ingawa ni mtu fulani hivi ambaye akili zake zinaonekana haziko sawa, agombee tu, tunampendaje aisee. Mwingine kaandika, hata kama na mapungufu yake bado watu wameonekana kumpenda. Mwingine kaandika, huyu jamaa aachwe, awe rais aisee, sijui amezingatia nini kusema Donald Trump agombee urais. Mwingine kaandika, CCM wa Marekani ni hatari zaidi ya CCM wa Tanzania. Sijui alikuwa anamaanisha nini kusema hivyo. Mwingine kaandika, mahakama ya Marekani ina uhuru kama mahakama ya Njombe, Geita na Iringa. Mwingine kasema akuje kugombea urais Tanzania, tutampigia kura tu. Sema wanampiga vita sana jamaa, anahamasisha sana swala zima la vita. Mwingine kaandika, aje agombee Tanzania, pengine umeme utakuwa wa uhakika zaidi. Nafikiri huyu ameamua tu kurejelea tatizo la umeme Tanzania, basi akaona Donald Trump aje tu agombee huku nchini Tanzania. Mwingine kaandika, kumbe hata Marekani kuna mambo ya ajabu tu. Mimi nilijua ni huku kwetu tu ambako umeme na maji ni changamoto na viongozi wapo hawaoni kabisa. Mwingine kaandika, wanajua tu jembe hilo likiruhusiwa tu linapita. Kimsingi maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na swala hili la Donald Trump kuzuia kugombea urais mwaka 2024. Wengine wameonekana kumpenda na kumkubali, lakini wengine wameonekana kufurahishwa na kitendo hiki na wametoa baadhi ya madhaifu ambayo Donald Trump amekuwa nayo. Ni pamoja na kuchochea sana vita Marekani, kujihusisha na vita, na watu wamempinga sana kwamba muda mwingine huwa anaharibu amani ya Marekani. Sasa kwa wewe mfuatiliaji wa siasa za ndani na nje ya mipaka ya Kitanzania, je, unafikiri mahakama imetoa maamuzi sahihi ya kumzuia Donald Trump katika kugombea urais mwaka 2024 au mahakama imetoa maamuzi ambayo sio sahihi? Na huo ndio mwisho wa News Updates kutoka hapa VOT Media. Langu jina ni Latifa Leonard Wakita. Nini maoni yako kuhusiana na hili ambalo limemkuta Donald Trump? Asante. Luksa kudondosha maoni yako kwa habari zetu ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku, kila itwapo leo. Sisi ni wale ambao tumechangamka. Asante sana, tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.